Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu tena katika simulizi yetu ya maisha yangu halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 33. Sehemu tulipoishia, sehemu ya 32, tumeishia ambapo tulimuona Jessica akiwa anaongea na kaka yake Jacobo kuhusiana na namna ambavyo aliweza kuunguzwa mikono na mtu ambaye hakumfahamu, wakati yeye alikuwa akichukua kitu ambacho alikuwa anakichezea Zamda na hatimaye akamgusa, na kilikuwa kikombe fulani hivi. Baada ya kumgusa, basi Bi Susan aliamua kwenda kuchukua kaukuni kadogo ambako kana moto na hatimaye akakaleta moja kwa moja mpaka pale kwa Jessica akiwa anamgusa Zamda ili aweze kucheza naye, hatimaye akamchoma kwenye mkono. Na tukaona Bi Susan kale kakijinga kamoto akawa amekatupa hapo hapo chini. Hatimaye Jacobo alivyokuja kuanza kuongea na Jessica kwamba ameunguzwa namna gani, akiwa anachunguza pale, Jackson naye akajitokeza. Alipojitokeza alikuja akiwa na buruza ndara ambazo alikuwa amevaa. Baada ya kufika pale akaburuza, kumbe ameburuza na kale kaukuni ambako kana moto, na hatimaye Jacobo alikuwa amekaa amenyosha miguu, na hatimaye kale kajinga kamoto au kale kaukuni kadogo ambako kana moto kakaenda moja kwa moja kakamgusa Jacobo sehemu alipokuwa amekaa, na yeye akaungua kwenye mguu. Akasimama akaanza kukimbia huku analia. Hatimaye Jackson baada ya kusikia hivyo, na yeye akashtuka akarudi nyuma ghafla na kuanza kustaajabu ni kitu gani ambacho kimemkuta Jacobo. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sasa karibu sehemu ya 33, tuendelee kupata uhondo wa simulizi hii ya maisha yangu halisi. Wakati Jackson anarudi nyuma na Jacobo akiwa analia na hatimaye na Jessica analia na yeye wote wamesambaa, kila mmoja ameelekea kwake anapopajua yeye kutokana na hilo tukio tena lililotokea hapo. Ya Mungu alikuja moja kwa moja, alikuwa amesahau kiti chake ambacho alikuwa amekitengeneza kwa ajili ya kumuuzia mteja. Kwa hiyo ametoka kule kwenye karakana akawa amerudi. Baada ya kufika pale akaanza kustaajabu. He, hiki kijinga cha moto, huu ukuni nani ambaye ameuleta hapa? Hivi watu hawajui kama endapo sisi tunaishi na wasioona hapa nyumbani au? Ina maana atakuwa ni ba mdogo, kwa sababu kwa vile yeye ni mpenzi wa kuvuta sigara, atakuwa amevuta sigara amekiacha hapa au? Kwa hiyo tunaweza tukasema ni nani ambaye amejitokeza na kukiacha hapa? Mbona hawa watu wanafanya vitu vya ajabu? Kwa hiyo hawaelewi kama hapa tunaishi na walemavu wa macho au?
We, ngoja kwanza nijaribu kumuuliza mamdogo. Inakuwaje hii? Sijaielewa. Moja kwa moja akaingia jikoni kwa Bi Susan na kuanza kumhoji. Mamdogo, mbona hapo nje kuna kaukuni ambako kana moto kabisa hapo nje? Nyinyi mmeweka hapo, hamjui kama tunaishi na watu ambao ni walemavu wa macho mpaka mnaviweka hapo? Bi Susan akajibu akasema, He, atakuwa ni baba yako huyo, maana baba yako anavyopenda kuvuta sigara. Inawezekana atakuwa alikuwa anawasha sigara. Tena nimekumbuka, ehe, kweli ni baba yako alikuwa amemwagiza James amfatie moto, akaja akachukua hapa akaondoka nao. Sasa sikuona kale kaukuni kakirudishwa, labda ndiyo maana kako hapo. Babako anapenda sana kuvuta sigara, ni yeye aliyosababisha hiyo. Sasa satakuwa amewatega watoto wake yeye mwenyewe. Unajua wanaume wengine mwanangu ni shida tu, yaani hata hawagundui kama wana watoto ambao ni vipofu. Vipofu. Bi Susan akawa amemjibu hivyo, ambaye aliyeuliza swali akabaki amestaajabu, akaanza kufikiria, akaanza kuwaza, huyu mama mdogo ambaye anazungumza vipofu vipofu mara mbili mbili, kuna nini hapa kati? Kuna usalama kweli? Isiwe ni yeye amekuja ametega hapo. Lakini ngoja tuone. Mamdogo sawa, kwa sababu kuna kiti ambacho nilikuwa nimekifata humo ndani ambapo ninalala. Kuna mteja ambaye alikuwa ameniagiza nimtengenezee. Sasa jana jioni nimekileta nikasahau kuenda nacho. Sasa amejitokeza, inabidi nikakichukue niondoke. Lakini ingekuwa ni vizuri zaidi kama ungeenda ukachukua hicho kijinga cha moto ukakitoa pale, kwa sababu kumbuka tunaishi na watu ambao hawaoni, mtawaunguza. Yaani mimi niende nikakitoa hicho kijinga cha moto? Kwani wewe hujakiona? Kakilete mpaka mimi niende nikakitoe mimi. Mtume hata James aende akakitoe. Mimi na shughuli zangu mimi. Baada ya kuzungumza masuala kama hayo, kwa sababu tayari ya Mungu anafahamu kwamba Bi Susan ni mtu wa namna gani, huwa anamjibu hata vibaya mzee Mkaraba. Akaona hakuna haja ya kuendelea kubishana naye. Alikifata ye mwenyewe hicho kijinga cha moto, hicho kiukuni, akakileta na kukiingiza kwenye mafiga pale jikoni. Ule moto ambao ulikuwa umesambaa sambaa vimkaa mkaa pale, akavikusanya kwa sehemu moja, akafukia na mchanga, akapalinganisha vizuri, akaondoka chumbani kwake anapolala kwenda kuchukua kiti ambacho alikuwa amekifuata. Baada ya kutoka nje akawa ameondoka, lakini wakati anaondoka tayari kumbe huku mzee Mkaraba alikuwa ametoka nje akiwa anazunguka zunguka anazungukia katika ile migomba. Sasa wakati anafika pale ya Mungu, moja kwa moja akakutana na babake mdogo mzee Mkaraba. Oh, Baba, shikamo. Marahaba, hujambo? Ah, mimi si jambo, namshukuru Mungu. Hivi baba, mbona kuna vitu vingine ambavyo sivielewi hapo nyumbani? Hauelewi kitu gani sasa? Mimi babangu nimetoka kule karakana nikaja nikafika hapo uwanjani hapa nyumbani, nikakuta kuna kijinga cha moto ambacho kiko pale, hasa aliyekileta hajulikani. Nikajaribu kumwambia mamdogo, akasema labda inawezekana ikawa ni wewe ndo ambao umekiweka pale, Kwa sababu nilijaribu kumhoji, ninyi hamjui kama tunaishi na wasioona hapo nyumbani? Huo moto usije ukawaunguza. Baadaye mamdogo alichokizungumza amesema eti ni wewe, eti wewe ndo ambao umemtuma James akufuatie moto kwa ajili ya sigara, hatimaye ukauacha hapo hapo. Mzee Mkaraba baada ya kuambiwa masuala kama hayo, akaja huku anawahi moja kwa moja akafika pale mlangoni jikoni. We mama James, mimi ndo unaniambia umesema kwamba mimi nimemuagiza James aniletee moto? Una uhakika na hiki unachokizungumza? Mimi nina uwezo wa kuwatega watoto wangu moto hapo uwanjani, mimi ni uache moto uwanjani? Nani aliyokuambia? Nani aliyoniambia? Kwani wewe uliwaambia kina nani kwamba baba James ndo amechukua moto, amemwagiza James aende akawashie sigara, hatimaye moto akauacha hapo? Ni kweli? Nilikuwa tu namtania, ni moto ambao ameuchukua Zamda akaupeleka pale. Sasa mimi nina shughuli ikabidi niache tu. Kwa hiyo unamwachia mtoto ananyenyua kijinga cha moto na kupeleka pale uwanjani, akijiunguza yeye mwenyewe na kuwa. Ah, sasa baba James jamani, mimi nikiwa na kazi nyingi mimi nifanye? Mimi kumuona nimemuona, nimejaribu kumkataza, nikashtukia tayari ameshafikisha kule. Ndo nikamwambia James, mtoepo huyo mtoto. Sasa kuna kosa gani tena? Mzee Mkaraba akaamua kuondoka bila kusema chochote tena hapo. Akaondoka akaingia ndani, hakusema kitu chochote. Baada ya kuwa anasikilizia ya Mungu pale, mke na mume wanabishana bishana pale jikoni, alikuwa amesimama asikilizie, je, ndo yale mabuti yanaenda kufuata au ni makofi au ni kitu gani? Lakini hakuyasikia. Hatimaye akaamua kuondoka, akaelekea karakana huko. Baada ya siku 7 kupita, mzee Lusasu akaanza kukamatwa na ugonjwa fulani hivi ambao ulimsababisha mpaka na uwezo wa kuongea ukawa unapungua. Anaanza kuongea vitu ambavyo havieleweki, akiwa anazungumza ni kama mdomo umekuwa mzito. Kumbe hiyo ilitokea kipindi ambacho kuna siku moja ambapo Bi Susan alileta viazi ambavyo vimepikwa vizuri na vimechanganywa na maharage.
Baada ya kula hivyo viazi, akiwa anakula na wajukuu zake, mzee Lusasu ametengewa hapo kwa sababu mke wake alikuwa ametoka kidogo, ameelekea kule kilabuni alipokuwa anafanya kazi. Kwa siku hiyo akawa amechelewa kurudi, kwa hiyo hakuivisha chakula cha kuweza kumlisha mme wake. Sasa wakati anapelekewa viazi, akina James walikuwepo, akina Jackson, akina Jacobo, wote wakawa wanakula kwa pamoja. Siku hiyo cha kuja kushangaa sasa, Bi Susan huwa ni mwanamke ambaye hawapendi kabisa kina Jackson, wala hapendi hata kuwagusa wala kuwashika, kwa sababu wao ni vipofu, kwa hiyo hawapendi kutokana na namna walivyo. Lakini cha kushangaza siku hiyo aliwashika mkono na kuwapeleka moja kwa moja mpaka sehemu ya chakula tayari. Akawaambia Jackson akae sehemu fulani, Jacobo akae sehemu fulani, James akaagizwa yeye kwa vile anaona awe anawaangalizia kama ni maji ya kunawa wakihitaji awapatie. Yaani aliwapanga tu kwa haraka haraka na kumfata baba mkwe wake kule ndani, akamkaribisha chakula. Hatimaye akaja kile chakula wakala wakiwa pamoja. Baada ya kula kile chakula, wakiwa wanamalizia maharage yale yaliyobakia kwenye sahani baada ya kula viazi vyote, imebakia maharage sasa. Baada ya kumaliza maharage, mzee Lusasu akazungumza akasema, baada ya kubakia mchuzi, "Oh, wajukuu zangu, hebu ninaombeni kidogo aka kamchuzi niweze kupiga, kwa sababu nasikia kama koo haliko vizuri." Akanyenyua ile sinia na kuanza kunywa taratibu. Baada ya kunywa huku anatafuna tule tumaharage tulituopo. Mwisho wa siku akashtukia anatafuna kitu ambacho kipo kama tumbaku hivi. Kakawa kakali kweli ako kajani jani ambako kako kama tumbaku ambako amekatafunia humo humo kwenye maharage ambayo yapo kwenye mchuzi. Kakawa kakali kweli. Akaanza kukohoa pale, akaanza kukohoa pale mpaka akaanguka chini. Baada ya kuwa amemaliza, sinia yenyewe ikaanguka kama huko, yeye akaanguka upande mwingine, akaanguka amelala chali. Akaanza kukohoa sana, kukohoa sana. Jacobo, Jackson pamoja na James wakaanza kushangaa, kwani babu amekuwaje? Hii hali nayo imekujaje tena hii hali? Hata siwezi nikajua. Najua nini blaza? Huenda ndo yale yale kama yaliyokuwa yanatukuta sisi kipindi hicho cha makopo ndo yanaoanza kujitokeza tena. Jamani, dunia hii ngumu. Inabidi nimuamshe babu. Sasa amelala, sasa hapa itakuwaje? Eti anataka kumwamsha babu yake James huyo, wakati bado ni mdogo. Akina Jackson wao wamekuwa, lakini wanasikia vitu vya ajabu hapo chini. Mtu anakohoa amelala chali, hajitambui. Ah, ngoja kwanza nimnawishe. Akawa anamnawisha pale mikono ambayo alianguka hivyo hivyo na michuzi michuzi, bila hata kujua namna gani anaweza kuamka hapo. Tayari nimeshamaliza kumnawisha.
Mungu amenisaidia kweli. Ehe, hapa sasa sije nikimbie kwa mama nikamwambie. Hebu ngoja kwanza nikimbie kwa mama nikamwambie. Moja kwa moja alisimama hapo James na kukimbia moja kwa moja hadi kule ndani ambapo yupo mama yake. Akamuita mama yake. Baada ya kumuita mama yake, akaanza kumwambia kile ambacho kimetokea. Baada ya kumwambia, Bi Susan akasema, hebu toka, ondoka hapa, ondoka. Mimi unakuja kuniambia hivyo vitu mimi vinanihusu. Huyo si ni mzee? Kuna vitu ambavyo vitakuwa vimepanda. Wewe unajua nini maana ya uzee? Hebu ondoka hapa. Mama, kwa hiyo wazee ndivyo wanavyokuaga hivyo? Ndiyo. Haya, nenda. Hatimaye James akaondoka. Baada ya kuondoka, kukaa kidogo, akaanza kupumua kwa nguvu. Wanasikia anapumua kwa nguvu. Baada ya kukaa kama lisali moja hivi, ndipo akaamka taratibu akiwa hana nguvu nzuri na kusimama, akajikongoja kongoja na kuelekea chumbani kwake ambapo analala. Mke wake baada ya kurudi, Bi Liniagu, akakuta mme wake mzee Rusasu amelala, na hatimaye hata alivyomsalimia hakumjibu. Kaanza kujihoji ni kitu gani ambacho kimemfanya mme wangu leo asinijibu. Lakini hakutilia maanani kwa sababu siku zote wamekuwa wakisalimiana. Siku hiyo amekuta mtu hataki hata kusalimiwa. Akagundua labda atakuwa na njaa kali kwa sababu amechelewa kutoka huko ambako alipokuwa kwenye kirabo cha pombe za asili ambapo ndipo alipokuwa anafanyia kazi, anaingiza mbili tatu. Baadaye akafanya mchakato wa kuweza kupika chakula, lakini hata alivyomwambia akamwamsha kwamba aje wale, alichomwambia alisikia tu anazungumza maneno ambayo hayaeleweki eleweki kwa sababu mdomo umekuwa mzito. Akasikia anamwambia, kupona unaweza ukala, wewe kula tu, hakuna shida. Akaanza kuwaza ni kitu gani ambacho mume wake kimemkuta mpaka anaongea namna hiyo. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, tumeishia sehemu ambapo mzee Rusasu tumemuona baada ya kuwa anakula chakula na wajukuu zake, yakamtokea ya kumtokea baada ya kunywa ule mchuzi wa viazi na maharage vilivyokuwa vimechanganywa. Je, ni kitu gani kitatokea sehemu ya 34? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 07 52 73 25 15, 07 52 73 25 15. Tukutane tena sehemu ya 34 ya simulizi hii, Maisha Yangu Halisi. Usisahau kusubscribe chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania ili uwe mmoja wao wa wale wanaofuatilia simulizi hii ya Maisha Yangu Halisi.
Ninakuaga mpaka hapo sehemu ya 34 nikisema kwa heri ya kuonana.